Ambavyo kutokea kwanza kwetu katika jina la Yesu. Ninasimama mbele ya macho yao, mbele ya nyuso zao kuyalinda, ili kile ninachosema kisije kikawa cha kwangu, bali kiwe kwa manufaa ya wote ambao watatusikia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usharikani Nguruma. Na mimi nikamwambia kwamba unajua na mimi ni wa Nguruma, ila tulitafuta mahali pepesi pa kwenda. Ila mimi ni wa wapi? Ni wa Nguruma kijiografia. Kwa hiyo wengi wananifahamu, ni mtoto wa marehemu Mwinjilisti Ephata Pallangyo. Nimebahatika kusimama kwenye nafasi yake kama mtumishi, kwa hiyo ninazunguka huku na kule. Baba bahati nzuri naye alikuwa ni mzungukaji kama mimi. Hapa nilipo nimetokea Zambia kwa ajili ya kazi hii ya Injili. Ndipo nikamwambia nitakuwepo na mapumziko ya kama wiki moja, na baadaye nitaondoka, nitakuwa Dodoma pale Cathedral. Kwa hiyo nikaomba nije tu kuabudu kama vile kaka yangu Jeremia anavyoabudu na ndugu yangu Afrele Ayo, baba yake Millard, jinsi ambavyo naye yuko miongoni mwenu kwa ajili ya kuabudu. Lakini nikaambiwa hapana, utasimama na neno. Asante sana. Tunalo neno kuu ambalo liko kwenye kalenda, silo nitakalolisimamia. Neno letu la kalenda tunalipata kwenye kitabu cha Yakobo mlango ule wa 5 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Kwa hiyo muda nikilisoma nitaingia moja kwa moja kwenye kile ambacho natamani nikushirikishe, na ikimpendeza Mungu siku nyingine tupate nafasi ya kukaa kuyajadili hayo ambayo nitakushirikisha leo. Amen. Biblia inasema Yakobo 5:13 hadi 15, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Amen. Hili ndilo lilikuwa somo la kwetu linalo kichwa cha habari kinachosema Mungu yasikia maombi yetu. Amen. Mimi nikaona kuanzia 2023 nilipewa sana neema ya kusimama kufundisha mafundisho magumu magumu, lakini yenye uelekeo wa kuwarejeza watu kwenye kusudi la Mungu. Na miongoni mwa masomo ambayo ninatembea nayo na yamefanyika kuwa baraka kwa watu wengi sana ni somo lenye kichwa cha habari kinachosema maadili. Kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi kimepotea na kinachotuvuruga na kitakwenda kutuvuruga, kimeanzia kwenye malango ya familia na sasa kinaelekea kwenye taifa, ni maadili. Kwamba inafikia mahali hatumheshimu mkubwa wala hatumjui mkubwa. Unaona majibu ya ajabu, mtu mdogo sana kwenye mtandao anatoa maneno magumu kwa ajili labda ya kumkashifu mtu ambaye wala hayuko rika naye. Lakini si hivyo tu, Arusha tumeathiriwa sana. Wakati tunaanza Dar es Salaam, tulipoanza ile somo la maadili Dar es Salaam, kulikuwepo na vijana wanaoitwa panyarodi. Walikuwa ni wakali kikweli kweli. Wao kukucharanga mapanga ilikuwa sio jambo la nani kwao. Kwetu limezaliwa kundi kubwa Arusha, limeshajibatiza na jina, wanajiita wadudu, na kwa bahati mbaya limekwisha kupata baraka kutoka kwa viongozi. Yaani ukishaona ubaya unapata support kutoka kwa viongozi, basi hilo taifa linakwenda mahali pagumu pagumu sana. Sasa tunachofanya ni nini? Ni kutafuta ni mahali gani tulipokosea, ni mahali gani tulipopotea, nani mwenye jukumu hili kwa sasa. Kwa maana huko nyuma, nyumba kwa nyumba ndizo zilikuwa zinasimama kwa maadili kutokana na familia zao. Sasa nani kwa wakati huu asimame kwa ajili ya kutoa maadili kwa watoto? Tukaona kwamba hakuna mahali pengine, ni Kanisa ndilo linalopaswa kusimama kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapita barabarani ukasikiliza watoto wanavyotukanana mbele ya watu wakubwa, na wewe ukabaki unapita tu ukaondoka ukaenda zako. Lakini usishangae mtoto huyo huyo akakutolea tusi wewe baba, ambalo saa nyingine inabidi ujifungie huko ndani. Nini yote hayo ni matokeo ya kukosekana kwa maadili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema kwa dakika chache ambazo ziko mbele yangu nizungumze na wewe kidogo sana kwa habari ya maadili. Na nitaanza kwa kuangalia ni wepi walio wengi hapa. Ningetamani kina mama au wazazi walioko kwenye ndoa wanyooshe mikono yao juu. Wamama walioko kwenye ndoa, hebu tuinue mikono yetu juu wote tulioko kwenye ndoa. Bwana ni wachache hivi mchungaji. Haya, wale ambao wamekuja na waume zao kanisani, hebu nyoosha, wasimame wale waliokuja na waume zao sasa. Hebu simameni. Tayari hapo kuna tatizo. Unaona eh? Tayari hapo kuna nini? Kuna tatizo. Nitakwambia maana yake. Lakini vile vile huwa napita na swali hili. Ni wangapi wanapokuja kanisani kwa ajili ya kulisikia neno lake? Na kwa wakati huo unakuta kwamba ana Biblia. Inawezekana wengine Biblia yao iko kwenye nini? Kwenye simu. Sikulaumu wala siwezi kukuhukumu kwa sababu na mimi Biblia yangu iko kwenye iPad yangu. Kwa hiyo kwamba unachokwenda kukisikiliza kule ni neno la Mungu. Na neno la Mungu halipatikani mahali pengine popote, linapatikana kwenye Biblia. Lakini ni lazima unayekuja ibadani ufahamu kwamba Biblia ni kinywa cha Mungu. Usipojua hilo vile vile tutakuwa tunapoteza muda. Kwa hiyo tunamsikia Mungu kupitia Biblia. Mungu anasema nasi kupitia nini? Kupitia Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nianze kwa maudhi kidogo kwamba nitawaweka leo kina mama ndio wengi kanisani. Mchungaji, wakina mama ndio wengi kanisani. Nitawaweka wakina mama kando, nitazungumza na kina baba zaidi. Na ni kwa nini nitazungumza na kina baba? Biblia, na nitajaribu kutoa assignment kwa watu ambao wako hapa watakapokwenda kusoma. Kuna jambo ambalo ni la muhimu sana unalotakiwa ulijue. Biblia haimtambui mtu anayeitwa mwanaume. Kwa hiyo Biblia nzima ukitafuta hutakuta mwanaume. Ila kwenye Biblia utakuta mtu anayezungumzwa ni mwanamume. Nirudie, kwenye Biblia hayupo mwanaume, hayupo. Biblia yuko mwanamume. Na ukianza kutafakari kwa habari ya Biblia utakuta kwamba aliyeshikizishwa maadili ni mwanamume, sio mwanamke na sio mwanaume. Nirudie tena hapo. Utagundua ya kwamba Mungu hakuzungumza na mwanamke wala Mungu hakuyaachilia maadili kwa mwanaume, ila Mungu ameachilia maadili kwa mwanamume. Kwa hiyo ukitafuta kwenye Biblia nzima huwezi kukuta neno mwanaume. Sasa tunachukua tafsiri ya mwanaume ni mtu wa namna gani? Ni mtu yoyote wa jinsia ya tofauti na mwanamke. Ila unapokuja kwa mwanamume ni mtu yule ambaye ameshirikishwa maadili na Mungu, na yeye akayachukua yale maadili akamfundisha mke wake. Kwa hiyo maadili yanaanzia kwa Mungu, yanakuja kwa mwanamume, na mwanamume naye anayapeleka kwa mwanamke. Kwa hiyo sio mwanamke anayepaswa ayabebe maadili, bali ni mwanamume ndiye anayepaswa ayabebe maadili. Kwa hiyo utagundua ya kwamba nikitokea mimi Mmeru nikaoa kwa Wanyakyusa, mimi mwanaume, mke anayetoka kwa Wanyakyusa akija atapokelewa na mwanamume, alafu atapewa maadili ya Kimeru na mwanamume. Kwa Kwa hiyo hata kuja na maadili ya Kinyakyusa kwa Wameru, bali itabidi ayabebe maadili ya Kimeru kutokana na kule alikoolewa. Hebu sema Bwana Yesu asifiwe, sema amina. Hebu sema amina. Kwa hiyo utagundua ya kwamba mke ni mtu ambaye anapaswa ayabebe maadili kutoka kwa mwanaume. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Unataka kusema nini mtumishi Pallangyo? Nataka kukuambia kwa neno la Mwanzo 2:15 hadi 18. Mwanzo 2:15 hadi 18. Kumbuka mimi ni mwalimu sasa kipindi cha dakika 15 nilichonacho hapa sitapata mazuri ya kukueleza, ila at least utaondoka ukitambua jambo moja tu. Mstari ule wa 15 hadi ule wa 18. Biblia inasema Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Angalia, wa kwanza kuzungumza naye ni mwanamume. Kwa maana nyingine, wakati Mungu anazungumza na huyu mtu nayemuita mwanamume, akuwepo mwanamke. Kwa mara baada ya kuachilia wosia juu ya mwanamume, tunamuona hatua ya pili anayochukua Mungu kwamba wacha nimfanyie mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo mke anajitokeza baada ya mausia yaliyotoka kwa Mungu. Mke anatokeza baada ya maelekezo kutolewa na Mungu kwa mwanamume. Kwa mwanamume ndiye sasa anachukua hatua ya kumfundisha mwanamke yale ambayo ameyabeba kutoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yao wao wawili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maadili ni nini? Kwa haraka kidogo. Maadili ni mafundisho yanayotolewa katika nafasi mbalimbali, hasa yanayohusu malezi kwa lengo la kumwelekeza mwanadamu atende namna ambayo ni ya kumjenga yeye na jamii nzima. Haya ndio maadili. Kwa hiyo nidhamu ya watoto inajengwa na familia kupitia baba. Maelekezo ya familia yamebebwa na baba. Baba kwa nafasi gani? Baba kwa nafasi ya mwanamume, sio mwanaume. Mwanaume anaweza akawa muuni, mwanaume anaweza akawa kibaka, mwanaume anaweza akawa mtu ambaye hana sifa za uungu ndani yake, lakini unapoitwa mwanamume, nitakwambia leo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tuna wanaume wengi sana, lakini hatuna wanamume. Halo? Bwana unanitazama tu namna hiyo. Nimesemaje? Rafiki yangu yuko pale mmoja, acha nimpige jicho. Tuna wanaume wengi sana waliovaa suruali na mashati, na hata wamefikia mahali pa kusuka nywele na wao. Amen. Wanakwenda saluni na wao, hao ni wanaume. Lakini tuna wanamume wachache sana, wachache sana. Kwa nini? Mwanamume ni nani mbele za Mungu? Twende hatua haraka kwa ajili ya muda. Ukishazungumza tu habari ya mwanamume, unamzungumza, unalipata mume ni neno linalobeba maana ya mkuu. Halo? Mwanaume hajabeba sifa za ukuu, lakini ukishazungumza tu habari ya mwanamume, maana yake huyu ni mkuu. Lakini mahali pengine sio tu kwamba ni mkuu, mwanaume ni kiongozi. Mwanamume sio mwanaume, mwanamume ni kiongozi. Na si tu kwamba mwanamume ni kiongozi, mwanamume ni bwana. Kwa hiyo mke alipokuwa ameolewa anamuita, mbali na kumuita mume wangu, lakini jina jingine ambalo anapaswa amuite mwenzake ni bwana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pengine akatambuliwa kama kichwa, the head of the family, kiongozi wa familia. Familia ipi? Familia ya kwake yeye, kwa maana yeye ndiye mjenzi wa maadili kwenye nyumba yake, kwenye familia yake.
Kumbuka kwamba maadili yalivurugwa vile vile na mwanadamu. Kwa hiyo tunapoelekea sasa, kuna aina mbili za maadili. Kuna maadili yanayotoka kwa Mungu na kuna maadili yaliyotengenezwa na mwanamume mara baada ya kupotoka, mara baada ya uasi. Sasa huu mporomoko tulionao wa kimaadili, tabia za hovyo zilizoko kwenye familia zetu ni kwa sababu gani? Amekosekana kiongozi, amekosekana mkuu, amekosekana bwana, amekosekana kichwa. Kwa ni kama familia sasa hivi inatembea na kiwiliwili, mwanamke hayuko kwenye nafasi ya kuongoza. Na ndio maana unakuta kwamba walienda mpaka Beijing, China, kwenda kutafuta na wao wakapate kuwa viongozi. Kibibilia mwanamke hawezi kufanyika kuwa kiongozi. Kibibilia mwanamke hawezi kufanyika kuwa kichwa. Kibibilia mwanamke hawezi kufanyika mkuu. Kibibilia mwanamke hawezi kufanyika bwana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jinsi ambavyo maadili yanavyozidi kuvurugika ndivyo na maisha yanavyozidi kuvurugika. Nisikilize. Sasa hivi kanisa lina ndoa zinazosubiriwa kuvunjika zaidi ya ndoa, nilisikia juzi, zaidi ya ndoa 1000 sijui na ngapi ziko mahakamani zinasubiri kuvunjika. Sasa hivi kwenye ndoa hakuna uvumilivu kama tulikotoka. Kwa nini? Unajua, aliyeolewa ameolewa na mwanaume, hajaolewa na mwanamume. Unaishi na mwanaume ambaye sio kichwa, unaishi na mwanaume ambaye sio nini, sio bwana, unaishi na mwanaume ambaye sio mkuu. Unapoingia kwenye ndoa ni lazima ukutane na mwanamume ambaye huyu kwa sifa zote alizonazo ni kiongozi.
Amen.
Amen. Ni kichwa, ni bwana. Ndio maana sema ndoa za wazazi wetu, mama zetu waliweza kuvumilia pamoja na matatizo, sio kwamba hayakuwepo, lakini walivumilia. Kwa nini? Walitambua nafasi ya baba, walitambua nafasi ya mwanamume. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia huko tulikotoka sisi tumetengeneza, nilipewa kuziasisi idara za kina baba. Kwa tukao tunaitiwa semina za kina baba tu, tunazungumza. Baba ametoka kwenye nafasi yake, ameitelekeza familia, hayupo tena. Mama naye kwa sasa, kwa sababu ndiye mtafutaji, ameitelekeza familia. Kwa hiyo unakuta kwamba mama amezaa mtoto, baba hana nafasi na mtoto, mama naye hana nafasi ya mtoto kutokana na maisha kuwa magumu. Mama wa sasa ndiye mtafutaji, anatafuta kwa ajili gani? Ndani ya nyumba hayuko mwanamume, yuko mwanaume. Halo?
Amen.
Nitarudia sana hili. Ndani ya nyumba yuko nani? Kwa sauti basi, yuko nani?
Mwanaume.
Na wala sio nani?
Mwanamume.
Sio mwanamume. Kwa hiyo mama anapeleka ndizi sokoni, anakaa sokoni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Baba huyo mwanaume yuko nyumbani, sana sana anaweza akaletewa hicho kichupa kinaitwa kisungura sijui. Bado anazidi kunyongewa pale ndani na pombe kali. Bado anazidi kuwekwa pale kwenye giza na mwanamke. Kwa nini? Alimpata mwanaume, hakumpata mwanamume. Kwani angempata mwanamume basi angekuwa amempata mume. Angempata mwanamume maana yake angekuwa amempata bwana, angekuwa amempata kiongozi, angekuwa amempata nani? Angekuwa amempata kichwa, angekuwa amempata nani tunamuita mkuu. Haleluya. Nisikilize. Ukishatambua hivyo wewe mwanamke mwenye kipato kwamba sina mwanaume, ninaye mume, hata kama kipato chako ni kikubwa kuliko cha baba, huwezi kuinuka. Ni kweli unazo fedha, umeme umeisha kule ndani, pamoja na kwamba ninazo fedha mfukoni, mimi ambaye ninaitambua nafasi ya mume wangu, maana yake ni kwamba nitamtuma mtoto.
Nenda kachukue pesa kwa baba. Amen. Japo najua kabisa kwenye mfuko wa baba hakuna hela. Haleluya. Lakini yote hayo ni kulinda maadili ya kindoa, ni kulinda maisha ya watu wawili, kuheshimiana na kujengana katika upendo na umoja na mshikamano. Kinachofanya huo upendo na umoja uwepo katikati ya wanandoa ni jambo moja tu, kutambua mwenzako kuwa si mwanaume, ni mwanamume. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishatambua hiyo, ndoa yako itadumu, ndoa yako itaishi. Lakini vile vile watoto watazaliwa na kukuzwa katika maadili yanayostahili. Sasa okay, mchungaji, kanisa wa jamii imeshavurugana, maadili hayapo tena. Tunategemea watoto wetu wapate maadili wapi? Hapa ndipo mahali ambapo tunatakiwa tuwakuzie watoto wetu sasa, ili yale maadili ambayo tumeshindwa sisi kuwapa watoto kanisa liwape, kanisa liwapatie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaona kuna kosa kubwa sana lililopo kwamba sasa, hebu nikuulize mama ulioko hapa, labda huko haikijaja hicho. Mwanamke wewe ni mtafutaji sana sasa hivi, umejifungua mtoto salama, ukaona umtafute binti kutoka Iringa aje pale ndani, ndiye mlezi wa ule mtoto, ndiye anayemvalisha pampers, ndiye anayechukua uji na kumlisha, ndiye anayemwogesha, ndiye anayembembeleza wakati wa kulia. Hujajua kitu alichokibeba kutoka huko Iringa alikotoka. Saa zote ndiye yuko na mtoto wako. Nini kinachokwenda kuzaliwa? Yeye ni Mhehe, umemwajiri kama house girl ndani ya nyumba. Kumbuka sasa, ambaye anayasimamia hayo maadili ni mwanamke. Aliyemtaka huyu msaidizi ni mwanamke, kutokana na shughuli zake za kila siku alizonazo. Fikiria yule mtoto ni kitu gani anacholishwa, ni kitu gani ambacho anafundishwa na yule mfanyakazi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, baada ya muda huna mtoto. Baada ya muda nakwambia hivi, huna mtoto. Nini? Hakupata maadili kutoka kwa baba. Amen. Hakupata maadili kutoka kwa mama. Badala yake huyu mjakazi, huyu binti wa kazi huku ndani ndiye anayemfundisha kila kitu. Sasa nimekutana na nyumba moja ambaye katoto kana miaka 5 ni kachawi. Miaka 5 ni mchawi. Tulikuja kupatia wapi? Mama yake akimchapa usiku, mama halali, baba halali. Sasa wakaanza ku experience ni kwa nini tu nikimgombeza mtoto mimi napata shida, nikiamka asubuhi naamka nikiwa na shida. Ndio tukapata kwamba mtoto ndiye anayemshughulikia. Anamshughulikia kwa namna gani? Mfanyakazi aliyeko ndani amemfundisha mtoto tabia ya ajabu, tabia ya ovyo. Haijaja huku, lakini baadaye itakuja huku, na ikija huku mtajuta kuzaliwa. Kwa nini? Wewe hujajua adha ya kulogwa, wewe hujajua adha ya kushughulikiwa na wachawi. Huku kidogo tunalala furaha, raha mstarehe. Kuna watu wanashughulikiwa jamani. Hakuna kulala. Kweli nakwambia hakuna kulala. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuta familia moja, nimalize kwa ushuhuda huu tu. Mimi somo langu kubwa ninalofundisha ni somo la maadili. Tumeshanielewa? Amen. Na nimesemaje leo? Kuna tofauti ya mwanaume na mwanamume. Nikakwambia kwamba mwanaume wapo tu wanavaa suruali na mashati na wengine hata wanasuka nywele, lakini mwanamume ni nani? Ni baba, ni bwana, ni kiongozi, ni kichwa, ni mkuu. Tumeshapata hilo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa familia moja ilipoteza mwelekeo hivi hivi kama na sisi tunavyoelekea kupoteza mwelekeo huu. Mtoto akalelewa na house girl, akakua. Wakawa wanampenda sana, familia ile ikampenda sana, wakampenda sana yule house girl. Lakini hawakujua tabia yake. Kwa nini? Baba hajawahi hata siku moja, unajua tena shughuli za Dar es Salaam. Baba hajawahi hata siku moja kufika akamkuta mtoto wake yuko macho.
Akiondoka anaondoka saa 12 au saa 11 kwenda kazini. Mama naye shughuli zake ni hizo, anatoka asubuhi anarudi jioni. Lakini yule mama yeye alikuwa ni mfugaji wa kuku, kuku za mayai nyingi sana, zaidi ya kuku 1000. Sasa kipimo cha yule house girl kwa mwanafunzi wake anayemfundisha uchawi kikawa ni kufanya yafuatayo. Kwanza ni kumuingiza kwenye chumba cha wazazi pasipo mlango kufunguliwa. Ndio ilikuwa zoezi lake la kwanza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtoto ndio ameanza shule hivi na tayari ameshafundishwa uchawi, na aliyemfundisha ni house girl. Sasa kinachofanyika ni kwamba jaribio la kwanza la kumwambia hebu angalia hii taaluma ya uchawi ilivyo kubwa, na kuingiza kwenye chumba cha wazazi pasipo mlango kufunguliwa. Na kweli akawa anaingia kwenye chumba cha wazazi pasipo mlango kufunguliwa. Kwa hiyo akawa anaona vitu vyote vinavyofanyika chumbani kwa baba na mama. Siku moja mfanyakazi akamfundisha kumkosea adabu wazazi wake, ili tu wazazi wamwadhibu. Ni kweli wazazi wakamwadhibu mtoto. Usiku baada ya kuadhibiwa, kesho yake mtoto kwenda shule. Akavizia wakati ndipo kuku ameanza kutaga vizuri, mtoto akafanyika kuwa panya, akaingia kwenye banda la kuku. Hakuna yai lililotoka salama pasipo kutobolewa. Kwa mama anaingia kwenye banda la kuku kuokota mayai, hakuna yai lililozima, kila moja linatobwa, kila moja linatobwa. Tayari hiyo ni hasara. Haikumaliza mwezi, likatokea tena tatizo lingine, mama akamwadhibu mtoto. Mtoto akwenda shule. Mama ameshawalisha kuku chakula, akaondoka kwenda shughuli zingine. Anarudi ile muda wa kuingia sasa akaokote mayai, akakuta kuku zaidi ya 600 zimelala kule chini zimekufa. Mtoto ambaye amefundishwa uchawi. Sasa walipoletwa kwenye maombi, nikamwangalia yule mtoto, nikamuuliza maswali mawili tu, nikaona saini ya kwamba anahusika kwenye tabia ya uchawi. Tukamnasa hapo. Anamweleza mama, mama anataka kumkwida amuue. Ambia mama, umechelewa, wala huna sababu ya kumuua mtoto, kwa maana hiki ni kitu ambacho amefundishwa tayari, utafanyeje? Anasema nimekupa hasara hii. Halafu anazungumza mambo ya ndani mno. Mlipokuwa chumbani na baba, nilikuja nikawatenganisha pale kitandani, nikawafanya mkagombana. Na ni kweli hilo jambo limetokea. Wewe unafikiri ile familia itafanya nini? Ni kumrukia kale katoto na kukataka kukanyonga. Kaambia hapana, hii ni roho. Na roho, ninachotaka kukumalizia nacho, roho ina mlango mkubwa sana kwenye maadili. Yaani nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, nguvu za kishirikina, mlango wake mkubwa sana ni maadili. Ukishakosea kwenye maadili, lolote linaweza kukupata. Ukishakosea kwenye maadili, maana yake ni kwamba ukishakuwa na kile Mungu alichokikusudia kwa ajili ya mwanamume, basi maisha ya familia ni maisha yaliyo magumu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa siri hii iliyopo kwa sasa ambao watu hawaijui, na nitaisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27. Nimalizie maneno magumu kidogo kukuambia, lakini wewe usiseme amina. Amen. Ila nitakaposoma utajua ni kwa nini mtumishi amesoma. Nataka nisome kitabu cha Walawi 27 kuanzia ule mstari wa 11. Nitasoma haraka haraka kidogo kwa ajili ya muda wangu ni mfupi, nikuachie maneno ambayo yatakusaidia na wewe uende ukasome. Sasa utaona hiki kitu kinachofanyika katika eneo la Meru, hasa hapo Sela Sela, kuna watu wamekimbilia sana pale, kuna watu wamekwenda sana hapo Sela, nafikiri umeshaelewa.
Amen. Kwa mtu mmoja anaitwa nini? Sikio. Bwana Yesu asifiwe. Utajua ni kwa nini sasa hivi sio yeye tu. Ninataka kukuambia kwa sasa hivi mtu yoyote anayekufanyia jambo la hiana, ukimpeleka mahali tu popote pale, hao vijana wetu wamekufa kufa hapa sana kwa siku za karibuni. Walifanya mambo ya ovyo kutokana na kukosekana kwa nini? Kwa maadili. Sasa wamekufa. Nini kinachowaua? Tusome. Musa, mstari wa 11 naanzia. Musa akawaagiza wale watu siku hiyo hiyo akasema, hawa na wasimame juu ya mlima Gerizimu kwa kuwabarikia watu mkiisha vuka Yordani, Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Yusufu na Benyamini. Ninataka nikwambie maneno haya yafuatayo. Hapa sio madhabahu ya kulaani. Hutasikia hata siku moja mchungaji akisimama hapa kwa ajili ya kulaani. Ndio maana mara baada ya ibada atatubariki. Amen. Anasema hawa wasimame juu ya mlima Gerizimu ni kwa ajili ya kuwabarikia watu tu, na madhabahu yoyote ya Mungu haijabeba neno la hukumu, haijabeba neno la laana. Sawa jamani? Alafu akasemaje? Na hao wasimame katika juu ya mlima wa Ebali kwa laana, Ruben na Gadi na Asheri na Zabuloni. Kisha Walawi na wajibu waambie watu wote wa Israeli kwa sauti kuu. Sasa msiitikie nyie, msije mkaondoka nayo hapa, maana si mnajua amina na iwe hivyo. Eti wapendwa, hebu mbona mkono nione asubuhi hii? Si mnajua amina maana yake na iwe hivyo. Kwa hiyo usiitikie. Anasema na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Usiseme wewe. Amen. Aya, twende wa pili. Na alaaniwe, sikiliza haya maneno, na alaaniwe amdharauie baba yake au mama yake, na watu wote waseme nini? Amina. Na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme nini? Amina. Ni mimi nasema huko, wewe usiseme. Maana inaweza ikakugeukia, maana inawezekana kwenye haya yanayozungumzwa hapa na wewe unahusika. Na si ajabu umesogeza mpaka wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia yake. Akakosa njia, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na umbu lake binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mama mkewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe apigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Alaaniwe atoaye ujira wa kumuua asiye makosa, alafu na watu wote waseme nini? Amina. Na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme nini? Waseme amina. Sasa utagundua mambo yafuatayo. Kuna watu ambao kwa sasa wamepewa kutoa tamko na likatokea. Aliye nyumbani, aliye nyumbani. Vijana walifanya ujinga huko huko Sela, hawa wadudu wakazuia mtumishi wa Mungu akifanya kazi yake ya kumpumzisha marehemu, wakamfanyia vurugu. Kutokana na ile ghadhabu waliokuwa nayo, alizungumza neno na ile neno limewapata wale vijana wote wote waliombughudhi mchungaji, wote waliosimama kuichafua kanzu, kwa maana ile kumnyang'anya hata shada la maua ni kuichafua kanzu, ni kuondoa ukuhani aliyopewa na Mungu. Sasa ndio watoto tulionao hao ambao hata wamefikia hatua ya kuwadharau watu wa madhabahuni. Nini kinachokwenda kuwapata? Hivyo yale anayotamka Kurii kwa mtu lazima yampate. Kwa nini? Wanaotamkiwa wameyafanya yaliyo kinyume na maadili. Kwa yoyote atakayetamkiwa neno na Kurii, wala msiseme Kurii ni mtu wa Mungu kabisa. Hapana, yeye yuko kwenye mlima Ebali, mlima maalum kwa ajili ya kufanya nini? Ya kulaani.
Ukishamkuta mtu ambaye ni mpasua chungu, chungu kinapasuliwa na mtu ambaye amesimama kwenye mlima Ebali, mlima maalum kwa ajili ya kulaani. Lakini huwezi kumkuta mchungaji akiwa amesimama madhabahuni kwa shughuli za kulaani. Yeye amepewa neema na Mungu kwa ajili ya kubariki tu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa utagundua mahali tulipo ni mahali pagumu mno. Kule Mungu ametupa nafasi ya kuwasimamisha kina baba. Wanakuja kanisani, wamefanya mambo ya ajabu kule tunakotoka Dar es Salaam. Mambo ya ajabu kina baba. Nini? Waliporejeshewa wanamume na wala si wanaume. Amen. Na wewe Mungu akupe neema urudi kwenye nafasi yako wewe baba ulioko mahali hapa. Lakini na wewe mama ulioko hapa, nenda anza taratibu za kumheshimu mwenzako kama nani? Kama mume na wala sio kama mwanaume. Mungu alibariki neno lake. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Baba wa rehema, nina hakika kwamba umenijalia wewe kusimama mbele za watu hawa. Yale ambayo yametoka kwako, e Mungu, uyatie muhuri ndani ya mioyo yao. Zaidi sana uwape kwa neema yako kuwa wasomaji katika njia tunazozipita kwa sasa. Asante Mungu wangu kwa ibada hii nzuri. Asante kwa ajili ya watu wote ambao umewakirimia kuwepo pamoja.